Ya virusi hivyo shuleni yanaendelea kuzua hofu baada ya baadhi ya walimu na wanafunzi kuambukizwa. Katika wiki ya tatu ya muhula wa pili, baadhi ya shule zimelazimika kufunga baada ya kuripotiwa kwa visa vya korona. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Hawa ni wanafunzi wa shule ya upili ya Eldas katika kaunti ya Wajir. Wanapokea msaada wa barakoa na vyeuzi kutoka kwa wafadhili.
We had a problem in receiving these things. We have received already from the Ministry of Education, but that one was not enough for the students and also the teachers. But today we are very grateful and we have received enough for us, for it to keep us to the end of the term.
The Form 4s that are in school now, none of them were able to pay the school fees. That means they cannot afford a mask or a sanitizer.
Visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimekuwa vikiripotiwa katika shule tofauti kama vile shule ya upili ya Tononoka, Star of the Sea na Friends School Kamusinga. Wiki hii shule ya Tononoka ilimpoteza mwalimu mkuu kutokana na ugonjwa wa korona. Walimu wengine 10 wanaendelea kupokea matibabu. Hata hivyo, serikali imesitisha mipango ya kufungua shule kwa wanafunzi ambao wangali nyumbani kwa muda usiojulikana.
So let nobody attempt to be smart, to open schools for certain classes. Those classes that were not opened before must remain closed until the government advises otherwise.
Katika siku za hivi karibuni, visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimekuwa vikiongezeka humu nchini. Sharon Baranga, TV47.